Mimi kuhani mkuu wa madhabahu ya uzima na amani kwa mataifa yote, kwa niaba ya kanisa la Life and Peace Altar International Church, Askofu Mkuu Elisante Kaka Cheya, ninakwenda kuomba kwa ajili ya taifa langu la Tanzania na kwenda kuwaombea wote ambao wameangukiwa na vifusi vya ghorofa kule Kariakoo, ya kwamba Yesu awanusuru na awape uzima. Tunafuta roho za mauti, za maafa katika nchi yetu ya Tanzania na kuinua roho zao walio chini ya vifusi, ili uzima ukawe upya ukaonekane katika maisha yao, warejee katika familia zao, katika nyumba zao, kwa watoto wao, katika ndoa zao, katika biashara zao. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, na zaidi ya yote nakwenda kufuta kila roho ya mauti, ya maafa, ya namna zote. Tunakataa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wakati unasahihi. Ninatamka sasa wale wote waliofukiwa na kifusi, ninaita uzima kwao. Ninafuta mauti, ninafuta majanga, nafuta uharibifu, nafuta kila roho ya kukata tamaa, wawe na matumaini ya kuishi. Nami natuma malaika wa uzima na amani wapate kuwawisha upya tena, wapate kuwawisha upya tena, kwa ule baba, kwa ule mtoto, kwa ule binti, wote kwa jina la Yesu, kwa ule kijana ninaamuru asife. Roho ya mauti toka! Huna nafasi katika nchi yetu ya Tanzania. Huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi. Kila jambo baya tunalikataa. Ninapanda mbegu ya uzima na amani katika nchi yangu ya Tanzania. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Shetani huna nafasi. Mungu wetu si muuaji. Shetani wewe ndio muuaji. Ninasambaratisha kazi zako za uuaji bila hatia. Watu waliokuwa wanafanya biashara, wengine walikuwa wanakutembea mbele ya ndugu zao, lakini wakaangukiwa na hilo ghorofa. Ninatamka sasa, Yesu wa Nazareti aliye hai, nafuta kila mauti, haitakuwepo, na wape wepesi vyombo vya uokoaji, jeshi la kujenga taifa. Ninatamka kwa jina la Yesu, jeshi la wananchi na polisi, jeshi la uokoaji, wote wape wepesi wa kuweza kuwaokoa watu wote walio chini ya vifusi, na wote watoke wakiwa salama. Asante Bwana Yesu. Ninatamkia Tanzania amani, naitamkia Tanzania uzima. Nami natamka nikiwa kuhani wa madhabahu ya uzima na amani, natamka, natangaza uzima, nafuta mauti kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Na imetokea na imekuwa kwao, na watatolewa wakiwa wazima na madhara hayataendelea. Ninatamka haya kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Nyosha mkono wako juu, tutoe wote kwa sauti. Sema maneno, sema asante Bwana Yesu, umetenda kwa ajili yao,
Asante Bwana Yesu, umetenda kwa ajili yao,
umetenda kwa ajili yao.
umetenda kwa ajili yao.
Maombi haya juu ya madhabahu ya uzima na amani wamepokea, na watatoka salama, na watatoka salama kwa jina la Yesu.
Maombi haya juu ya madhabahu ya uzima na amani wamepokea na watatoka salama, na watatoka salama kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, umetenda kwa ajili yao.
Asante Bwana Yesu, umetenda kwa ajili yao.
Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza. Asante kwa ajili ya maombi haya. Umesikia, tumeomba, hatujalalamika, tumeomba, na maombi yetu Yesu umeyatakabari. Nami natamka kwa ajili ya kila moja, maana roho haina mipaka. Mwili wa mwanadamu ndio una mipaka, roho haina mipaka. Roho yangu imeenda pale Kariakoo, na yeyote anayekutegemea na yeyote anayekutumaini na kila mmoja aliyeko chini ya vifusi atoke akiwa salama. Natamka na imekuwa kwao. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.